Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji, kwa jina naitwa Joyce Makwata kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, na huu ni utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo. Mifumo ya upepo ikionyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo yote ya mwambao wa pwani ya nchi yetu. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika maeneo ya Ziwa Victoria, Tanganyika pamoja na Nyasa. Hali ya mawimbi katika maeneo hayo inatarajiwa kuwa ni madogo. Hata hivyo, mifumo ya anga inaonyesha upungufu wa mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Viashiria vya mvua vikionekana katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani kuelekea maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Na nyakati za usiku tunatarajia ukanda wa Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, pwani ya kaskazini pamoja na mkoa wa Morogoro kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua katika maeneo machache. Hata hivyo, mikoa ya Singida, Dodoma pamoja na nyanda za juu kusini magharibi na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi kwa usiku huu. Na kwa siku ya kesho tunatarajia ukanda wa Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, maeneo yote ya ukanda wa pwani, Ruvuma pamoja na mkoa wa Morogoro kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Arusha, Kilimanjaro na Manyara, nyanda za juu kusini magharibi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mikoa ya Singida na Dodoma ikitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hata hivyo, na tupate utabiri wa siku nne zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla yanatarajiwa kuwa na hali ya vipindi vya mvua na ngurumo za radi. Mkoani Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu inayotarajiwa kuendelea katika kipindi cha siku nne zijazo. Hata hivyo, maeneo ya Mwanza kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo hayo. Maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro nayo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoani Mbeya tunatarajia kuwa na hali ya mvua katika maeneo machache kwa siku ya tarehe 4 na tarehe 5. Hata hivyo, maeneo ya mkoa wa Morogoro na yenyewe yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache. Mkoani Arusha kukitarajiwa kuendelea kuwa na vipindi vya mvua katika maeneo machache. Mtazamaji, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa siku ya leo hatuna la ziada. Asante, tunakutakia siku njema.